Last week tulikuwa tunaongea juu ya nini? Kuna mtu ambao alikuwa kwa ibada aweze tukutubukusha. Tulikuwa tunaongea juu ya nini? Aha, mambo ambayo inaweza sababisha mambo yako isuilikwe, na wengi maombi yao ilikuwa imezuiliwa, lakini nikataja mpitu, ingawa sikumaliza, lakini nilikuwa nadhani ya kwamba Mungu ananiambia kwamba niendelee na hiyo ujumbe, lakini Mungu amenipatia ujumbe mwingine. Kwa hivyo leo ninataka kuongea kuhusu weka maono yako kwa nambari kubwa. Ai, kuna kitu ambao umesikia. Weka maono yako kwa namba kubwa. Kwa hiyo inamaanisha nini? Ili yule ambao atakayesoma aisoma kama maji. Kuna wengi ambao maono yao inazuiliwa wakati ambao unakubaliana na wengine. Ni Mungu amekuambia ya kwamba ninataka tufanye hivi, yaani utembee na Mungu, lakini inafika mahali ambao unaanza kurudi nyuma, kama nani? Mke wa Lot ama Lut. Kwa hivyo nasema isikuwe ya kwamba kuna watu ambao watarudi nyuma, hata kama mambo iko aje. Kuna maana ambayo Biblia inasema kwamba imba wewe uliotasa. Angalia, yani wewe uimbe uliotasa. Na hapo chini inasema kwamba maana watoto wako ni wengi. Yaani hebu piga hesabu hiyo ya kwamba ati siri ni kuimba, na baada ya kuimba wewe uliotasa kuna watoto wako, lakini si kulalamika. Hiyo ni Biblia inasema kwamba imba wewe uliotasa, maana watoto wako ni wengi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba tumefika mahali ambao hatuwezi kujua siri vile Mungu anataka kufanya. Kwa hivyo wakati ambao unaimba unafungua watoto wako. Imba wewe uliotasa, ufungue watoto wako, lakini si kulalamika. Si Bwana bariki sana. Si Bwana, tuingie sasa kwa neno. Ndio hapo ninasema nini? Ninasema kwamba weka maono yako kwa nambari kubwa. Okay. Ninaweza kuanza kwanza nikuulize, maono ni nini? Utaniambia kwamba ni ndoto. Ninakatana na wewe ukiniambia kwamba ni ndoto. Okay. Maono inakuwa hivi, na Mungu huwa anaongea na nafsi ya mtu. Kwa nini? Maana Mungu ni roho. Okay, na akiwa roho anatafuta wale ambao watakayemwabudu Mungu kwa roho, ili akaweze kuwaelekeza ama kuwaeleza bila Mungu anakusudia kwa maisha yao.
Kwa hiyo pasipo kuwa Roho wa Mungu ndani yako, Mungu hatapata nafasi kwako ili kuongea na wewe kwa maono, akwambia kwamba ninakuwazia hivi. Halo, kuna kitu unaelewa hapo? Kwa hivyo Mungu, na ndio hapo hivyo, angalia katika kitabu cha Habakuku 2 mstari wa 2 na wa 3. Hebu hiyo hapo ndio kichwa ya ujumbe iko.
Habakuk 2 mstari wa 2.
Bwana ananena. Kwa hiyo unakuta kwa Bwana anasema na Habakuku.
Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa,
Kwa hivyo kuna wakati wake.
inafanya haraka ili kuufikia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Haitakawia. Lakini unakuta kwamba huyu ni Mungu anaongea na nafsi ya mtu, anamwambia kwamba kuna kitu ambao anamwambia ya kwamba nini ambao umeona, anamwambia kwamba hii umeona haitabudi kutokea. Kwa nini? Maana ni Mungu amefanya, yani unakuta anaongeleza hiyo nafsi ndani ya mtu, anamwambia kwamba haya ninaenda kwa panya ndani yako. Kwa hiyo unakuta kwamba na ndio hapo anamwambia kwamba, ndio anamwambia kwamba ati hata kama itakawia, lakini haina budi kuja, uingojee. Kuna wengi ambao wamekosa kungojea ama wanaondoka katika ile josi, lakini unakuta kwamba vitu yao inaharibika. Lakini wakati ambao unakojia dada, unakojia ndugu, bali unakuta kwamba maono yako lazima Mungu anaifanya haraka kuja kuitimiza. Halo, wewe uli nyumbani, siku ya leo ninaongea kuhusu maono. Na maono ni nini? Ninakwambia kwamba nibuate uelewe, maana nimesema kwamba maono ni ile hali, maana Mungu ni roho. Aha, Mungu ni roho. Kwa hiyo Mungu akiwa roho anatafuta wale ambao watakayemwabudu Mungu kwa roho. Kwa hiyo wakati ambao wanapata nafasi kuabudu Mungu kwa roho, naye Mungu anakuelewa, anakueleza mawazo ile ambao anakuwasia maishani. Kwa hiyo wakati wa leo niko hapa nikuambia kwamba kuna njozi ambao Mungu anakuongeleza kwayo, anakuambia kwamba mwaka huu utakuwa hivi, lakini unakuta kwamba basi unakuta kwamba inahitajika wewe ulinde njozi yako. Inahitajika ulinde njozi yako, maana anasema kwamba haitasema uongo. Huyu ni Mungu wa mbinguni, anasema kwamba haitasema uongo, kama vile ambao inaweza kuya kwamba anasema kwamba huyu ambao anaitwa Yesu aliitwa na wanafunzi wake, akaambiwa kwamba hey, Lazarus ni mgonjwa. Yeye anajibu, anasema nini? Anasema kwamba ugonjwa wake si wa mauti. Inaweza kuya kwamba wengi wanatazama mtazamo ile ambao wanakutazamia, unakuta kwamba hata wengine unakuta kwamba wanaangalia, wanaona kwamba Kanisa kama inaharibika, mambo inaharibika, lakini nasema kwamba kanisa haiwezi kuaibika, maana yule ambao alikufa kwa ajili yake anaitwa Yesu mwana wa Mungu. Hakuna siku ambao itaibika. Anasema kwamba niamini mimi, nami unakuta kwamba hata kuondolea aibu. Hakuna siku ambao wewe unaweza kuondoka. Mtu mmoja anaweza kuondoka, mwingine arudi nyuma, lakini Yesu Kristo haiwezi kuaibika. Kila ambao kiko juu ya kwamba anasema kwamba Yesu Kristo anasema kwamba ugonjwa huu si wa mauti. Wengi wanaweza kutazama madhabahu ionekana kwamba kama inakufa, lakini anasema kwamba ugonjwa huu si wa mauti. Kuna mtu ambao anaelewa njozi haitangawia. Njozi hata kama unaona kwamba kama inachukua muda, lakini ngojea. Anasema kwamba ngojea. Inasema kwamba ngojea, maana haina budi kutimia. Kwa hiyo na wewe songoje mwaka huu uone vile ambao Mungu anafanya kwangu, uone kwamba vile ambao atafanya kwako. Halo? Yeah. Nasema kwamba ngojea, usiondoke, ngojea uone. Ninajua kwamba mwenye amesema ni mwaminifu. Unajua kwamba kila ambao kiko shida ile ambayo tuko naye, Mungu anaongea na nafsi yako, anasema kwamba weka wazi, si ya kwamba uende ukitangaza, hapana. Aseme ya kwamba uende kutangaza. Halo? Hebu Methali, wacha niondoke hapo kidogo. Methali 29. Methali 29:18. Naondoke hapo kidogo.
Mithali.
Sikia Biblia inasema.
Mithali 29:18. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Bali anaheri mtu yule aishikaye sheria.
Hebu urudie hiyo maandiko, inaongea vyema bwana. Hebu.
Pasipo maono
Pasipo kuwa maono
watu huacha kujizuia.
Watu wanaacha kujizuia. Hapo tu kwanza. Weka koma. Hata iko na koma, weka koma. Yaani inasema kwamba pasipo kuwa maono watu wanakosa kujizuia. Hebu angalia. Hebu angalia. Maana wewe hauna kitu ambao unaweza weka ya mwaka. Inahitajika we ukuwa na kitu ambao unaweza kusema kwamba mwaka huu nitakuwa hivi. Aha, kuwa na kuwa kitu ambao wewe iko na maono. Wewe na unakuta kwamba nafsi yako ikueleza kwamba mwaka huu ninasali kwa hivi. Kwa hiyo unakuta kwamba uanze kupanya mbio, kupikana mbio ingie hiyo kila ambao umekusudia. Lakini kama hauna maono, Biblia inasema kwamba hautajizuia. Kwa Inamaanisha kwamba utaenda hovyo. Yaani unakuta hauna, yani hauna nini? Hauna mwelekeo. Ukiambiwa hivi, ukiambiwa hivi, kwa maana hauna maono. Lakini kama uko na maono, una target, uko na kitu ambao unasema kwamba mwaka huu ninataka ifanyike hivi. Kwa hiyo ndio huyu ambao anaitwa Mungu. Mungu anamuongelesha nani? Abraham. Anamwambia nini? Anamwambia kwamba unaona nini? Mungu akamwambia kwamba, akasema kwamba ninaona nyota. Akamwambia kwamba unaona vyema, maana ni Mungu ameona, yani ameweka hiyo kitu ndani yake, akaweza kumwelekeza, akaweza kumwambia kwamba haya mawazo ambayo anamwasia. Ai, alo, wacha kuambia wengine mawazo ambao Mungu anakuasia. Wacha kuambia wengine, ni Mungu anakuambia. Kwa hiyo unakuta wewe mwenyewe ni wewe na Mungu, si ndoto. Ndoto unaweza kuongea, lakini kuna nini? Kuna maono. Unasema kwamba hii ni yangu na Mungu. Wewe na Mungu wako, wewe na Mungu wako. Mungu anaongea na wewe, Mungu anaongea na wewe. Kwa hivyo wakati ambao anaongea na wewe, anakuambia kwamba hivi ndivyo itakuwa. Kwa hivyo unangojea, unaandika, unaambia Mungu, Mungu, ninajua kwamba wewe ni mwaminifu. Hata kama itachukua muda gani, ninajua kwamba itakuja kutimia. Aliambia huyu Musa, akamwambia kwamba ninataka uchukue hawa watu ukawapeleke nchi ya Kanaani. Hata kama ilichukua muda gani, ilikuwa lazima atimize agano lake. Ikachukua miaka 40, lakini waliingia. Maana Mungu ni mwaminifu. Unaweza kuzunguka kwa jangwa, unaweza kuzunguka kwa jangwa, lakini anasema kwamba ono hii lazima itimie. Kwa hivyo usiondokee ono. Usiondokee ono yako. Inasema kwamba kwanza inasema kwamba Biblia yangu inasema kwamba pasipokuwa na maono taifa huanguka. Lakini hii anasema kwamba pasipokuwa na maono basi watu waacha kujizuia. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna wengi ambao wamekosa kujizuia. Kwa hiyo unakuta kwamba wanaona wanaenda hovyo tu. Yaani unakuta kwamba ni mtu ambao akijua kwamba, for example, mtu akijua kwamba ninahitajika kuoa, anaanza kutafuta nini? Nyumba. Kwani huyo mke utamweka nje? Unaanza kujipanga. Unaanza kujipanga, unajenga kanyumba. Baada ya kujenga kanyumba, basi unaweka tu vitu. Ile ingine akikwambia, ukimpata unakuta kwamba una naye akiingia anaanza kuangalia, hii ni lembo. Ukisikia akisema kwamba ni lembo, inamaanisha kwamba ameingia kwa mtego, ameingia kwa kitelenge.
Lakini kama atanyamaza na atoke, ujue kwamba utaenda kutafuta mwingine. Halo? Halo? Hata wale ambao walitangulia si walifanya hivyo? Kwa hiyo na wewe ukijua kwamba unakuta unaanza lakini usiende kuleta mtu ukiwa hakuna nyumba. Maana inamaanisha kwamba hauna maono ya kesho. Kuna kitu naongea ama ninangoka kichwa? Kwa hiyo ukijua kwamba hata ninaonanga wamama wakati ambao tumbo imevula, ninaona kwamba wakienda kuangalia wanaenda kwa soko wanachukua hii kaguo wanavima, unakuta kwa yani hawajui kama ni kiume ama ni kike, lakini unakuta kwamba wananua na wanaweka mpaka wananunua. Nilikuwa nasikia ikiitwa baby show. Okay, lakini unakuta kwamba kuna mtu ambao basi hana hiyo, kwa maana hana maono. Hebu ni kuondoa hiyo kaujinga. Hiyo kaujinga inahitajika ujizuie. Ninasema kwamba unastahili kujizuia. Ujue kwamba kesho kuna kamutu kanaingia. Nikwambia kwamba kuna kamutu kanaingia. Kwa hiyo unakuta kwamba lazima ujizuie. Unaona aje? Hapo chini inasema nini? Hapo hapo hapo. Yo, ondoka kwa koma sasa tuingie. Inasema nini?
Bali anaheri mtu yule aishikaye sheria.
Atabarikiwa yule ambao atakayeshika sheria. Kwa hivyo tunaulizwa sheria basi. Hapo ndio kumaanisha kwamba, kwa hiyo ukikosa kujizuia inamaanisha kwamba basi ile sheria unaondokea. Kuna kitu nasema. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wakati ambao unaambia kwamba, wakati ambao unaambia kwamba pasipo kuwa maono basi watu wanakosa kujizuia. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hapo chini inasema kwamba eli yule, yani mtu yule ambao anayeshika sheria, basi inamaanisha kwamba tunaulizwa sheria. Kwa hiyo inamaanisha kwamba huyu anakosa sheria. Sheria inakwambia kwamba usikunywe, na wewe unaenda kukunywa. Inamaanisha kwamba na wewe hauna maono ya kesho. Oi, wacha tuongee. Tuongee bwana. Wacha tuongee. Yaani unakuta kwamba wakati ambao unaenda kunywa inamaanisha kwamba hauna maono. Hata ukipatiwa hiyo pesa utaharibu tu. Kwa hiyo unakuta kwamba Mungu akona haja ya kuona ya kwamba wakati ambao akikupatia kila ambao nakupatia, na wewe ukuwe na maono, unasema kwamba basi ninaenda kufanya. Halo? Kuwa na mtu ambao ako na maono. Ninasema kwamba jitenganize na yule ambao ana maono ili uweze kuwa na, yani unakuta kwamba upatane na wale ambao wako na maono. Kwa hiyo unakuta kwamba utainuka. Mungu atakuongeza. Mungu aweze kukupatia mali walibu. Anasema kwamba sasa hii nikikupatia. Kwa hivyo inamaanisha kwamba akikupatia anakupatia ili uongezeke na Mungu akupatie, yani inaitwa heshima. Mungu akupatie heshima.
Kwa sababu ya nini? Hata kuongea kwako utaongea kama mtu ambao ako na hekima.